Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi makali katika kituo cha kupokelea taarifa za kijeshi katika taifa la Ukraine pamoja na kulenga maeneo mengine kwa kutumia makombora. Alhamis ya tarehe 19 mwezi wa 9, taarifa imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba ndege za kivita za Urusi, drones pamoja na makombora na mizinga vilifanikiwa kuharibu kituo kikuu cha mawasiliano maalum cha idara kuu ya ujasusi ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine pamoja na miundombinu muhimu ya viwanja vya ndege, ambapo hadi hivi sasa bado taarifa hazijaelezea kituo hicho kipo eneo gani, lakini pia ukubwa wa kiwango cha uharibifu ambacho kimefanywa na majeshi ya Urusi. Taarifa ambazo zimetolewa zinadai kwamba kumeibuka milipuko kadhaa katika mikoa ya Kharkiv pamoja na Sumy, huku milipuko mingine ikisikika Kiev usiku wa Jumatano. Na kwa mujibu wa maafisa wa eneo hilo, shambulio kwenye eneo la Kharkov lilitumia angalau makombora kadhaa ya ballistic. Urusi inaendelea kufanya mashambulizi ya hali ya juu kwenye maeneo mbalimbali ya kijeshi ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na kambi za mamluki, viwanda vya ulinzi pamoja na miundombinu ya nishati, huku Urusi ikisisitiza kwamba mashambulizi hayo hayatolenga raia kamwe, bali wao wataendelea kufanya mashambulizi katika maeneo ambayo kuna wanajeshi wa Ukraine pamoja na maeneo yote ambayo kuna mamluki wa kimagharibi. Ifahamike, mwezi Agasti, Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia iliharibu kituo cha amri na udhibiti cha moja ya brigedia za kijeshi za Ukraine kwa kutumia kombora la Iskander Dashem pamoja na kuua maafisa zaidi ya 12. Na leo tunaona Urusi wamefanya mashambulizi hayo mengine, na baadaye tutakuja kuwaletea taarifa zaidi ili tujue ni kiwango gani cha hasara ambacho kimepatikana kutokana na mashambulizi hayo. Lakini pia Urusi hiyo hiyo Septemba, ni kwamba kama ambavyo ninakuambia ni kwamba Ukraine wamethibitisha, wamesema Urusi walirusha zaidi ya makombora 46 ambayo makombora matatu yalikuwa ni ya S-300/ au S-400, lakini pia lilitumika kombora moja la Kinzhal -59/69 na zaidi ya droni 40 ndizo ambazo zilitumika kufanya mashambulizi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na Ukraine, wamesema walifanikiwa kuangusha droni za Urusi pamoja na kombora la Kinzhal, na kwa mujibu wao wanasema kwamba ulinzi wa Ukraine ulifanikiwa pia kuzuia baadhi ya mashambulizi katika eneo la Kiev. Urusi pia walishambulia hilo eneo la Kharkiv mara mbili, lakini pia walifyatua makombora katika wilaya ya Zaporizhzhia na kusababisha kifo cha mwanamke mmoja pamoja na kuwajeruhi watu wengine ambao walikuwa wapo katika maeneo hayo. Kwa hiyo hizi ni ripoti ambazo zimetolewa na Urusi kuhusiana na hayo mashambulizi ambayo wameyafanya. Yani hiyo inaitwa back to back ya mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na Urusi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni siku chache zimepita baada ya Urusi kufanya mashambulizi mengine katika taifa hilo la Ukraine. Na hapo bado hatujagusia zile ripoti ndogo ndogo ambazo zinahusiana na mashambulizi mengine ya Urusi ambayo wameyafanya, hasa ukiangalia katika ile eneo la Kupianski ambapo walirusha makombora yasiyopungua 12 ambayo yamesababisha vifo vya watu kadhaa. Lakini pia Urusi hawakuishia hapo, walifanya mashambulizi kwenye mikoa mingine ambayo huko kunasemekana kwamba kuna mamluki wa kimagharibi ambao wapo pale nchini Ukraine. Hiyo ni ripoti mojawapo ambayo nimeona tuweze kuizungumza, na bado hatujaona Ukraine wakizungumzia kinaga ubaga juu ya tukio hilo la kushambuliwa, lakini nafikiri baadaye nao watakuja kutoa taarifa juu ya hasara ambayo imepatikana kutokana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Urusi. Lakini pia kwenye zile ripoti nyingine ambazo niko nazo hapa bana, kuna ripoti moja ambayo niliona pia tuweze kushare mimi pamoja na ninyi. Mara nyingi sana ninaongea kwamba Urusi wakati wa hii special military operation wanafanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Kwanza wanahakikisha wanaishambulia Ukraine, pili wanahakikisha wamechukua baadhi ya maeneo, vijiji na vitongoji ambavyo wanaona kwao ni potential vya Ukraine. Lakini tatu, wanahakikisha kwamba wanalinda mipaka yote ya Urusi. Nne, wanahakikisha wanaharibu silaha zote zinazotolewa na magharibi kwenda nchini Ukraine. Tano, wanahakikisha wanavuruga kabisa uchumi pamoja na mipango ya nchi za kimagharibi.
ya kupeleka misaada katika taifa la pale Ukraine. Lakini jambo jingine ambalo Urusi wanalifanya ni pamoja na kuhakikisha wanatumia intelijensia zao kukamata mamluki wote ambao wanafanya vitendo vya kishenzi ambavyo vinapelekea Urusi ishindwe kufanya mission zao kama ambavyo wao wamepanga. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba shirikisho ya usalama ya Urusi pale FSB kwa kushirikiana na polisi wa vikosi ambao vilikuwepo katika eneo la Rosgvardia walifanikiwa kudhibiti kundi moja la kihalifu ambalo limekuwa likijihusisha na usafirishaji wa wahamiaji kutoka Afrika kwenda Umoja wa Ulaya kupitia ardhi ya Urusi. Na hiyo taarifa imetolewa na idara ya usalama ya pale Urusi kwa maana ya FSB. Kama ambavyo mnaona hii video inayoonyesha ni kwamba hawa wahalifu walikuwa wakiwasaidia watu kupata vibali, kwanza vibali vya ukaazi, lakini pia walikuwa wanawapa vile vibali ambavyo vinaruhusu waweze kukaa kwa muda fulani katika maeneo hayo, pamoja na visa ambazo wangeweza kuzitumia kwa ajili ya kupata zile ndoa bandia, lakini pia kuandikisha watoto wa Urusi kama watoto wao. Sasa kundi hili ambalo linawajumuisha Waafrika wa Ukraine pamoja na raia wengine wa Urusi wamedakwa na vikosi vya usalama au intelijensia ya Urusi. Na katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita wahalifu hao pia wamefanikiwa kujipatia takribani rubo milioni 60, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mmiliki wa genge hilo ni raia wa Nigeria ambaye pia alikuwa ni mwalimu mkuu katika chuo cha uhandisi cha Rudin ambacho kinafahamika kwa jina la PL Lumumba, na kesi ya jinai imefunguliwa dhidi ya washukiwa hao wote. Polisi katika mkoa wa Vladimir kwenye eneo la Moscow walifanya upekuzi katika maeneo 25, walifanikiwa kupata nyaraka za uhamiaji, pasipoti za kigeni pamoja na vifaa ambavyo vilikuwa na nyaraka ambazo zinaonesha shughuli ambazo wanatakiwa kufanya raia hao kinyume na sheria. Lakini pia kwenye moja ya nyumba katika mkoa wa Vladimir walimkuta watu watatu wenye asili ya eneo la kule Moscow ambao walikuwa wamezuiliwa kinyume na sheria kwa muda mrefu na kutumikishwa. Kwa hiyo Urusi bado wameendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanapambana na vikundi vyote vya kigaidi, lakini pia mipango yote ambayo inafanywa na hawa watu ambao sio wema kwa taifa hilo la Urusi. Naweka nukta na taarifa moja ambayo bwana nimeiona inatoka kule Korea Kaskazini. Kwa sasa hivi naona kama yale mataifa yote rafiki wa Urusi ni kama yamejizatiti sana. Ukiangalia China wanaendelea kujiimarisha kwenye sekta ya ulinzi, jeshi na mambo mengine. Lakini sasa Korea Kaskazini nafikiri ndio wameamua kujichomoa kabisa fuse. Bwana, Korea Kaskazini kwa mara ya kwanza imefanya jaribio la kombora jipya la ballistic ambalo lina kichwa kikubwa cha silaha, na kombora hilo linafahamika kama Hwasong 4-11-DA-4.5 ambalo bado lipo katika hatua za kutengenezwa. Lakini kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria majaribio ya kombora hilo mpya ambalo linadaiwa kwamba ni muhimu sana katika taifa la Korea Kaskazini kwa kile ambacho rais wa Korea Kaskazini anasema ni kutokana na vitisho ambavyo vinatolewa na nchi za kimagharibi kwa usalama wa taifa hilo la Korea Kaskazini. Katika majaribio hayo, kombora jipya la Hwasong 4-11-DA 4.5 lilitumika na ni sehemu ya mfululizo wa makombora ya masafa mafupi ya ballistic ambayo yanatengenezwa nchini Korea. Na hili kombora lina ukubwa, kichwa chake, ukubwa wake wa hicho kichwa ni tani 4.5. Kwa hiyo hii ni moja kati ya issue ambayo niliona pia tuweze kuijadili, na ifahamike uzinduzi wa kombora hili au majaribio ya makombora haya ni mwendelezo tu wa majaribio ya makombora mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na Korea Kaskazini, hasa kuhakikisha wanajilinda dhidi ya wasiwasi na nchi za magharibi. Mfano, mnamo Septemba 12 Korea Kaskazini ilizindua makombora kadhaa ambayo waliarusha majini, na siku hiyo hiyo pia tuliona Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ililaani vikali sana hatua za Pyongyang, wakisisitiza kwamba vitendo hivyo vinahatarisha amani pamoja na utulivu wa kikanda kwenye hilo eneo la Korea ya Kaskazini pamoja na maeneo mengine. Na tumeona rais mwenyewe wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amesema kwamba nchi yake inatekeleza sera ya kuendeleza nguvu za nyuklia ili kuongeza silaha zake za nyuklia kwa kiasi kikubwa zaidi katika taifa hilo la Korea Kaskazini. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanaendelea kwenye eneo la battlefield, na jukumu letu sisi kama kawaida ni kuwapitishieni tu sisi kama daraja Ili mzipokee hizo taarifa zote ambazo mnahitajika kuweza kuzipata.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.